Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena katika kipindi cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Kama kawaida, tunakuwa na maombi kwa ajili ya changamoto mbalimbali katika maisha ambayo adui huyaleta, lakini Mungu yeye anatukusudia mema. Kila siku pia tunakuwa na kipindi cha neno, tukijua kwamba neno linatuweka huru. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Naamini tutakuwa nawe tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, Mungu apate kutuhudumia. Na kabla sijaanza kipindi, tuanze kwa maombi. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, hii ikiwa siku nyingine tena ya kuja mbele zako na Mungu wetu kusikia, kutafakari kweli ya neno lako katika maisha yetu. Ninakushukuru Mungu wangu kwa wema wako. Ninaamini kwa neno hili, kwa sauti hii, utakwenda kuwaponya maelfu kwa maelfu ya watu wapate kusikia na wapate kukutana na nuru yako, nuru yenye kuleta uzima ndani yetu. Kama vile Biblia inavyosema, nuru iling'aa gizani na giza halikuweza. Siku ya leo Baba, ukang'ae katika giza na giza lipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tumekuwa tukiwa na mwendelezo wa kipindi ambacho tunaona madhara mbalimbali yanayotokea katika moyo wa mwanadamu. Ona vile ambavyo mtu anaweza akatembea katika hasira, katika uchungu, katika maumivu. Na ni nini kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu tunajua madhara, tuliona kwamba madhara ya mambo haya ni makubwa sana, ni makubwa katika maisha ya mtu, ni makubwa katika afya ya mtu, ni makubwa hata katika maendeleo ya kawaida na hata katika kuurithi uzima wa milele. Tumeitwa kutembea katika moyo ulio mwepesi, moyo mweupe, moyo wenye kujaa upendo, moyo wenye kujaa neema na matumaini, moyo wenye uthubutu. Lakini tukaona kwamba madhara haya ni makubwa. Na niseme hivi, ukiumizwa bila shaka utaumiza tu siku moja, au unaumiza kwa sababu uliwahi kuumizwa. Ukikanyagwa bila shaka utakanyaga tu siku moja, na utakanyaga sana. Au hata sasa unakanyaga wengine kwa sababu ulishakanyagwa. Athari uliotoka nayo kwa wazazi au jamii, mwenza wako anaila, mwenza wako anakutana na shida kwako kwa sababu ya athari ambayo ulishakutana nayo. Au watoto wako wanaweza kuwa wanavuna kile ambacho ulishapandwa ndani yako. Uliumizwa, ukatendewa mabaya, au unaumizwa aidha na mwenza, lakini watoto wako watajikuta wanakula, wanavuna kutoka katika moyo wako. Kwa hiyo lazima jambo kubwa lifanyike kuepukana na mambo haya. Tuliona pia kwamba moyo ni shamba. Shamba watu hula mazao ya mbegu zilizopandwa. Kwa hiyo kama kuna mbegu zimepandwa zisizo sahihi, basi kuna mtu atakula, kuna mtu anakula, na unajikuta kwamba umeathiri wengi. Moyo wa mwanadamu ni shamba. Ndio maana Mungu aliamua kuja duniani kwa kupitia mwanaye. Siri ya kuja kwa Kristo ni siri kubwa sana. Ni siri ya kuleta mwangaza katika giza. Ni siri ya kuleta nuru mahali pasipo na nuru. Na jambo hili kubwa lazima litendeke katika maisha yetu ili kubadilisha hali hii, kuondoa giza na kuleta nuru, kupanda mbegu njema mahali ambapo palikuwa pamepandwa mbegu mbaya na tukawa tunakula matunda yake. Ndio maana tunaendelea na mfululizo huu, na nikikutia moyo ya kwamba Jambo hili, maana watu wengi wameniuliza, Pastor, nifanyeje? Maana nina hasira sana, nina uchungu au ninasamehe, lakini jambo hili haliishi katika moyo wangu, nifanyeje? Nataka nikwambie hili jambo ni hatua kwa hatua. Ndio maana ni muhimu kuendelea kusikiliza neno, kuendelea kusikiliza neno la neema, kuendelea kusikiliza kweli ya neno la Mungu katika neema inayoweza kukuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9. Yohana anasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Angalia mstari wa 8, anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Aha. Anasema tupendane, na anasema pendo linatoka kwa Mungu. Kumbe pendo linatoka kwa Mungu, halitoki kwetu. Yaani maana yake ni kusema kwamba kama mtu hajagusa pendo la Mungu, ni ngumu kupenda, ni ngumu kujikuta anatembea katika pendo, ni ngumu watu wakaliona pendo ndani yake, kwa sababu pendo linatoka mahali. Pendo ni mbegu, ni mbegu inayopandwa ndani. Kwa hiyo kama kumepandwa mbegu ya uchungu, utavuna uchungu. Lakini kama kuna mbegu imepandwa ya pendo, watu watavuna pendo kutoka kwako. Anasema mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Wakati mwingi tunadhani Mungu labda ni kuwa na kufanya utaratibu mwingi wa kiibada wa kila namna ndio kumjua Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu ni pendo. Sio tu kwamba ana upendo, lakini yeye mwenyewe ni pendo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kusema mtu aliyekutana na Mungu amekutana na pendo. Na ndio maana tunamuita Baba, kwa sababu ni mahusiano, ni familia. Na ukimjua Mungu katika ukweli, umeijuwa pendo. Maana yake ni kusema mahali ambapo moyo uliumizwa unapata uponyaji. Mahali ambapo moyo uliumizwa unapata uponyaji mwingine mpya, kwa sababu Mungu ni pendo. Mstari wa 9 anasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Sikiliza hapa neno kubwa sana. Anasema kwa hili pendo la Mungu lilionekana kwetu. Pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele. Kumbe uzima wa milele ni hilo pendo la Mungu lililoonekana kwetu, ni ule ushirika tunaopata kutoka kwa Mungu. Na ndiyo maana tunahitaji kusikiliza neno la neema, kweli ya neno la Mungu yenye kufunua Mungu na kulileta pendo la halisi la Mungu katika maisha yetu. Hiyo ndiyo mbegu ya uzima. Pendo la Mungu ndiyo mbegu ya uzima. Hilo pendo ndilo litang'oa mapando yaliyopandwa tangu zamani. Litang'oa kila namna ya uharibifu uliopandwa tangu zamani. Itang'oa kila vitu ambavyo havikuwa sawasawa katika maisha yetu. Machungu yale tumetembea nayo miaka na miaka yanang'olewa na lile pendo kuu la Baba wa mbinguni. Baba anapojidhihirisha ndani yako, manake ni kwamba ziko ngome za uharibifu zilizokuwa katika moyo wako zinang'olewa. Ngome za kukataliwa. Mtu ameishi lakini ulisikia ni kama watu hawakukubali. Umelaumiwa sana, umetupwa sana.
Umenenwa vibaya sana, na wewe ndani yako ukaweka kinga ndani yako, ukaweka kudharau watu, ukaweka kutokuamini tena watu. Kumbe ni mazao sasa, ni mazao ya ile mbegu mbaya iliyopandwa ndani yako. Siku zote tunaishi, lakini tunajikuta kwamba ni vigumu kuepuka mazao ya mbegu mbaya inayopandwa ndani ya mioyo yetu. Mahali pekee pa kupata uponyaji na kuona kwamba kuna kitu kipya kinazaliwa, kinapandwa ndani yetu, ni pale ambapo tunakutana na pendo la Mungu. Tunapokutana na ile nuru, Biblia inasema nuru iling'aa gizani, nayo giza halikuweza. Maanake ni kusema kwamba hilo giza lililokuwepo tangu zamani, lililotapakaa kila mahali, lakini lilikuwa ndani, liko ndani ya mioyo yetu. Hilo giza ni matokeo ya mapando mabaya, ni matokeo ya giza kutoka kwa watu wengine. Tunazungukwa na giza na tunajikuta kwamba lile giza limetuathiri ndani, nasi tunajikuta kwamba ni watu wa giza. Tulipo gizani, tukiwa gizani, tunajikuta kwamba lile giza linaingia pia ndani yetu. Tunajikuta kwamba tumekuwa watu wa giza pia. Ndoa nyingi zimeathirika kwa sababu watu wanaoishi katika zile ndoa wametoka katika giza, wameumizwa, na hivyo hawezi kuepuka kuumiza. Wamedharauliwa, wamekataliwa, wamehukumiwa, wamekanyagwa, nao wanajikuta wanakanyaga, wanajikuta wanaumiza, wanajikuta wanatenda yasiyofaa. Mwingine anatamani awe vizuri, lakini hawezi, kwa sababu kuna mbegu ilipandwa ndani yako, kuna mbegu ilipandwa ndani ya moyo wako. Lakini sasa Mungu anataka kuleta jambo jipya. Bwana anataka kuleta neema katika maisha yako. Bwana anataka kuleta ushindi katika maisha yako. Ili tupate uzima, lazima tukutane na pendo la Mungu linalofunuliwa kupitia Kristo Yesu, kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema, nilipokuja kwenu sikutaka kujua lolote isipokuwa Kristo naye amesulubiwa. Kifo cha Kristo msalabani kinafunua pendo kubwa la Mungu, kinaondoa pazia lililotutenga kati yetu sisi na Baba wa mbinguni, kinaleta ukombozi kwa mioyo yetu. Tunabadilishwa na Baba tunapokutana na neema yake, na tunapokutana na neema yake, ile neema inakuwa halisi ndani yetu. Na ile neema inapokuwa halisi, nasi tunakuwa wabeba neema kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ghafla ndani ya mioyo yetu mbegu ya uchungu inaondoka, inaingia mbegu ya neema. Na wale wataokutana na sisi watakutana na mbegu ya neema, maana tumekutana na neema ya Baba, tumekutana na nuru ya Baba, tumekutana na pendo la Baba. Utulivu tunaokutana nao kwa Baba, na wengine watakula ule utulivu. Ushindi tunaokutana nao kwa Baba, na wengine watakula ule ushindi. Uzima tunaokutana nao kwa Baba, na wengine watakula ule uzima kutoka katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema, tuliposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9, inasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuleta tupate kumjua. Mungu anakuja tupate kuzaliwa naye. Tunampata Baba ili tuzaliwe na Baba. Na yeye Baba amefungua mikono yake kutupokea. Amefungua mlango kutupokea. Kupitia kifo cha Kristo hakuna tena kiambaza cha kututenga sisi na Baba yetu wa mbinguni. Nataka nikuombee siku ya leo ili kusudi Baba wa mbinguni apate kuangaza maisha yako tena, ili upate kuona upendo wake wa ajabu unaofunuliwa kupitia msalaba wa Kristo, unaofunuliwa kupitia neema itokayo Kalvari. Msalaba wa Kristo unanena mema. Njia iko wazi ya kumpokea Baba wa mbinguni, Baba wa neema, Baba anayekusamehe, Baba anayekuachilia, Baba asiyekuhesabia makosa, lakini anakupokea kwa moyo wote, na anapokupokea analeta uzima ndani yako, analeta ushindi ndani yako, analeta nguvu ndani yako. Siku ya leo ni siku mpya kwako. Nataka niombe kwa ajili yako kwa neno hili la neema litakalokwenda kugeuza maisha yako. Mungu akageuze moyo wako kwa neno hili kubwa la neema, na kuwepo na mabadiliko ya ajabu ambayo hajawahi kutokea katika maisha yako, maana Baba wa mbinguni amekusudia kukutendea mema katika maisha yako. Kama ni mwenzi wako aone tofauti sasa, aanze kuona ukibadilika kutoka hatua moja kwenda nyingine, maana sasa hutavuna tena yale yaliyopandwa zamani, ila utavuna kitu kipya ambacho Baba wa mbinguni anapanda ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanao. Ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako kubwa ambalo unalifunua katikati ya wanadamu, nalo ulilileta kupitia Kristo Yesu, ya kwamba tupate ondoleo la dhambi, kiambaza kilichotutenga sisi na wewe kiondolewe. Hii ndio siri kubwa ya msalaba wa Kristo, ya kwamba sasa tunaweza kupaingia patakatifu pako, si kwa sababu tumefanikiwa, tumeweza, si kwa sababu tumekuwa wazuri, si kwa sababu tumefanya yoyote mazuri, lakini kwa sababu umefanya jambo kubwa sana kwa ajili yetu, umetukaribisha. Baba, asante kwa sababu umemkaribisha ndugu yangu, umenikaribisha na umewakaribisha watu wote duniani. Na ndio maana tunanena habari njema wapate kufikiwa na hii kweli ya neno lako. Asante Baba, maana unapanda mbegu njema, mbegu ya ukombozi, mbegu ambayo ni ya kufikia ulimwengu wote, mbegu ya uzima wako. Nuru iling'aa gizani na giza halikuweza. Kwa neno hili Baba unakwenda kuponya ndoa. Kwa neno hili unakwenda kuponya maisha, unakwenda kuponya mahusiano, unakwenda kuponya kila mahali palipo na ugonjwa, kila mahali palipo na hali ya kunyong'onyea, hali ya kuchoka, wale walio katika mashimo, walio katika kukata tamaa, unaleta nuru mpya, unaleta matumaini mapya katikati ya wanadamu. Asante Baba kwa neno lako lenye uzima, lenye kufungua, lenye kuweka huru. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaiona nuru yako tena, tunauona mwangaza wako tena ndani ya maisha yetu, ndani ya moyo wa ndugu yangu anayesikia. Utampa moyo mpya, na hata watu wataona kwamba kuna jambo jipya ndani yake linaloibuka, linalozaliwa. Ni nuru njema inayoonekana asubuhi. Tunakushukuru Baba, asante Mungu wangu kwa neno lako la neema, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Ndugu yangu, nataka niombe sasa kwa ajili ya changamoto ya kimaisha, kwa sababu adui si tu kwamba ameharibu mahusiano, si tu kwamba ameharibu mioyo, si tu kwamba ametuletea giza la mioyo, lakini pia kuna athari. Analeta athari katika miili, magonjwa, maradhi, vifungo mbalimbali, kila namna ya uharibifu katika maisha. Nataka nikuombee Baba, katika jina la Yesu. Nataka nitamke uzima kwa ndugu yangu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa, pokea kufunguliwa. Vifungo vyote vya adui, maonevu ya yule mwovu yapate kushindwa katika jina la Yesu. Neema ya Kristo Ikalete ukombozi katika mwili pia. Uzima wa Kristo ukakufungue kwa jina la Yesu. Nakemea huo ugonjwa, nakemea hiyo kansa iyeyuke, kansa yeyuka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu katika kichwa, katika shingo, katika mgongo, bakteria wa maradhi mbalimbali, viruses wenye kuleta maumivu na magonjwa mbalimbali, ninakuamuru uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru. Nalituma neno la Kristo lilete uzima katika mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea uzima, uwe huru tangu sasa kwa jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu Kristo. Na sauti hii inapokufikia, umepokea uzima wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, umefunguliwa. Amen, amen. Wakati namaliza, nataka tena nikutie moyo. Kama una jambo lolote la kusema na mimi, aidha ni ushauri au ni ushuhuda wa kile ambacho Bwana anakutendea, uniandikie, uniambie. Andika inbox au tumia namba hizi 0713 78 76 74. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Asante sana.